Hivi ni vikosi vya jeshi la wanamaji wa taifa la Urusi, ambapo Julai 28 vikosi vya jeshi hili viliazimisha siku ya jeshi hilo la wanamaji. Rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin alikuwa mgeni rasmi katika gwaride la jeshi hilo lililofanyika katika mji wa St. Petersburg, ambapo katika hotuba yake alisema kuwa Urusi itaendelea kutoa msaada wa hali na mali katika kuimarisha vikosi vya jeshi la maji kwa kuhakikisha vikosi hivyo vinakuwa na zana za kisasa. Takribani meli 200 pamoja na vyombo vingine vya majini na zana takribani 100 za vikosi vya jeshi la maji na wanajeshi takribani 15,000 walihusika katika sherehe za siku ya wanajeshi wa jeshi la maji katika taifa la Urusi. Gwaride la maadhimisho la siku ya wanajeshi wa jeshi la wanamaji wa taifa la Urusi lilifanyika katika eneo la vikosi vya jeshi la wanamaji la taifa la Urusi kaskazini, Baltic pamoja na katika bahari ya Pasifiki. Eneo lingine ilikuwa ni katika eneo la Caspian pamoja na katika eneo la bahari ya Mediterranean, ambapo vikosi vya jeshi la Urusi vipo katika operesheni. Miongoni mwa meli zenye nguvu zaidi za kivita za Urusi, Kirov Petri Veliki, meli ya kivita ya Slava Class Marshal Ustinov pamoja na Corvette Gremyashchiy ni miongoni mwa meli zilizokuwa katika gwaride hilo. Makombora ya Urusi ya nyambizi za nyuklia pamoja na mradi wa 20385 wa silaha za makombora ya Zircon Hypersonic yenye uwezo wa nyuklia ni miongoni mwa zana za jeshi la Urusi zilizoonyeshwa katika gwaride la jeshi la wanamaji wa taifa la Urusi. Katika maadhimisho hayo, Urusi ilitumia zaidi kuonyesha uwezo wake katika kukabiliana na kitisho chochote dhidi ya taifa hilo, ambapo Vladimir Putin, rais wa taifa hilo, amesema kuwa Urusi daima itaendelea kujiimarisha na kuhakikisha wakati wote inakuwa na jeshi la kisasa ambalo litakuwa tayari kukabiliana na adui.